Inakuwaje hapo kwa safi kabisa. By the way, hii ni Shampuz Media of course, nakwambia leo tuko kwenye Masha at 40 by the way hapa ndani ya Baolala, na tumekwambia tumekuja, watu ni wengi sana ambao wamekuja hapa kusherehekea na nataka tupige story pia na wao watuambie wanajisikiaje. Inakuwaje bro?
Fit sana.
Unakuita nani?
Naitwa Baraka Baya.
Baraka Baya.
Yes.
Leo tuko hapa ndani ya Baolala na tumekuja leo kusherehekea siku ya yani 40th birthday, 40, Masha at 40.
Yeah.
Kwa kusherehekea Masha na of course tunaona tumekuja, amekuja pia ku give out to the community. Mwanzo unajisikiaje leo?
Kwanza nafurahi. Nafurahi because it's a big day for my big bro. Masha ni brother yangu, tumo moja. Akitoka Masha, mimi in order of birth. Na namfurahia sana kama Mungu amemweka ako hai, ako na afya njema to see this day. Birthdays huwa si accidents, huwa ni Mungu amekupatia uhai na it's worth a celebration. Yes.
Watu wengi sana wakitaka kufanya birthday wanafanya labda nyumbani ama sehemu tu zao tofauti, lakini leo nimeona amekuja hapa, ameleta kuna marafiki, kuna watoto na kuja kushirikiana na watu wengine.
Yeah.
Hiyo pia unaionaje?
Maybe it's worth mentioning, Masha is extremely kind. Ni ndugu yangu na tumelelewa tofauti pia. Mama, I think mwana mama ako around. We were naturally cultured na mambo ya kanisa na pia kupeana because we are equally products of the community. Tumesaidiwa na watu kufika pale tumefika, maybe watu wengi hawajui. So mimi nafurahia kwamba aliponiambia anapanga birthday na anapanga kusherehekea na watoto, nilifurahi sana because I mean, it's a special day. Watoto pia wasikie vizuri, wapate pia upendo, waone pia celebrate baraka zake na wao. I'm happy for him.
One, two.
Yes.
So Masha ni mtu aina gani?
Yes.
Zao wakiandika messages kumwish, I'll be very sincere.
We are good to go. Yes. Vizuri sana.
Nimekuwa nikiandika for the past one week, I can't get the right words because Masha, katika kila family kuna siblings wanakuanga close.
Bao lala. Bao limefungwa, hakuna kulala. Bao lala.
I think mimi na yeye by default tumekuwa close na maisha, tumekuwa very very close to a point that we ended up going to the same primary school same time, tukamaliza wote high school primary, I mean primary same time, tukajoin Jilore High form 1, couldn't join our dream schools same time.
Right. Yes, I. Amazing. Yesu mkombozi. Alright. Lango, lango. Lango, oh, oh, oh. Alright. Safi sana engineer. Yo, ya, ye.
We've seen it all together. So anaposherehekea birthday yake leo na familia yake, that's the wife and the kids, I wish him nothing but the best.
One, two. Hey, leo ni siku fiti, siku tamu tena sana yani.
Namwombea Mungu ampatie maisha marefu, afya njema, and most importantly aendelee kusaidia jamii. Mungu amemfikisha pale amemfikisha for a reason.
Ah, wacha nisongee hapa karibu na dada yangu hapa.
So let his blessings zionekane katika jamii, and he's doing a lot of good things out here.
Hujambo dada? Yaani uko fiti.
Let's give credit where it's due. Yeah.
Smile yako si imenibamba, hebu cheka tena kidogo.
Okay, thank you so much. Najua leo ni kuenjoy, leo ni sherehe sherehe.
Sherehe bwana, sherehe sherehe bro.
So asante sana kwa kuja. Najua tutapiga story baadaye baada ya sherehe.
Eh, unapenda mwenye ndevu ama mwenye hana?
Furahi pia nyinyi kuja hapa. You are doing an amazing job, Shampuz.
Inakaa kama sufuria.
So asante sana kaka.
Yeah, thank you. Thank you bro.
Nimeshukuru.
One love.
Cheers, eh.
Mambo.
Poa sana.
Happy to see you here.
Thank you so much. I'm happy to see you as well.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Lydia Nzale.
The famous Lydia Nzale.
Yeah, ule Lydia Nzale, ule gospel minister, ule anafanya injili katika wimbo.
Hata 10 second huwezi tupatie hata kidogo. Kidogo tu 10 second.
Ah, 10 seconds.
Kidogo tu.
Oh, yani kuimba.
10 second.
It's been good, good. It's been good. God in everything.
Nice. Nafurahi sana by the way. Esther, nimekuona hapa leo na leo tunasherehekea Mr. Masha at 40. Mwanzo mimi nataka uniambie how una feel vipi?
Mimi kusema ukweli, nashukuru Mungu. My heart is full of joy. Nimefurahi sana kufikia siku ya leo. Yaani leo nikiangalia hivi, inanikumbusha the things that have happened before. Inanikumbusha maisha yale ambayo tumeishi yani na kaka, kwa sababu
Behind the scene.
Masha is my blood brother. Mi ndio last born kwa familia kina Masha, na as a brother we have really come a long way. Ile ambao mkija nyinyi kama marafiki mnatuona, lakini yani wanasema siri ya upishi haijuai ni mwiko.
Ah, kweli.
Like mi ninajua tumetoka wapi na Masha as a family, na hata nikiona akifanya hivi, yani kufanya birthday yake, kusherehekea na watu, kuja katika shule, I am very happy kwa sababu I feel he is giving back to the society that really brought us up.
Yeah.
Okay, so leo umeona, of course sometimes labda kuna watu wangefikiria labda baada angefanya nyumbani, labda na nyinyi family peke yake, lakini unaona amekama hapa kutafuta watoto, kuna watu wa community, so ana give back to the community. How do you feel about that?
I feel that is very, very good because he is giving back. Unajua binadamu unafaa ku appreciate, na huenda maybe Masha hajawahi waambia maisha yake, like we have really come a long way. Na wakati Mungu amekubariki na kiwango fulani, it is always good to say thank you. So this is a good thing. It's a very good way to celebrate his birthday. Na pia it's good that he has taken it as an initiative to tell God thank you by this gesture. So that is very good and I commend it.
Okay, kama last born wa Mr. Masha. By the way, ni mtu aina gani? Hebu tuambie na usitudanganye.
Nani Masha?
Masha ni mtu aina gani? Hata kupiga hata ona hii video.
Sawa. Masha is caring.
Caring.
Yes. Masha is ni ule mloyo, ni ule msee true. Na hiyo even you can prove. Masha is that person that you meet today na haitaishia hapo. Is somebody that akikuwa kwa life yako, he is genuine and he'll always be there.
Huwa ana come through mbaya.
Ya, ni mtu ana come through, ni mtu mwenyewe, si mtu atakuangusha, ni mtu very true. Yani he's a true person. Yeah, and I like because being a brother, he's really mentored me. By the he's more than a brother to me. He's my mentor. He's some point I look at him like as a father figure in a way. So he's, what do I say?
Sio emotional.
He's the best.
Usilie.
Siwezi lia.
Tuko kwa video.
Kaka. Yani ni kaka yangu yani.
Anyway, kitu naelewa, yani unashindwa si umwambieje.
And I'm very humbled.
Yeah.
I'm very grateful. I'm very humbled to be hata kukuwa sister yake. Nashukuru yani. Ushakuwa na wale watu wenye they are very proud to have you in their lives.
I know, I know.
Me, I'm very proud to have them. I don't know whether they are proud to have me as well.
Wow. I know they are, that's why yuko hapa. Kitu kimoja ambayo huwa anakukasirisha nacho sometimes.
Kaka, ukikosea atakwambia as it is.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Kama ni white ni white, kama ni black ni black.
Yani ndio nimekuambia ni mreal, ni mreal kwa sababu ukifanya makosa yake haichelewi. And being a last born, unajua hakuna kale ka respect, kale ka ati ata feel, hakuna human respect. So ata make sure we nayo. Hiyo ndio kitu hata nikifanya makosa I always really try to avoid him.
Amepiga kichwa. Okay.
Yeah, hiyo ndio kitu sometimes hiyo ni bonano. We kaka sasa, si tuko kwa wenyewe, si tuko kwa watu, si ucheze chini.
Okay. Nini unamwambiaje Mr. Masha? Unamwambiaje ndugu yako mkubwa, unamwambiaje?
Sawa. Kaka, shikamoo. Thank you so much. Thank you for loving us. Thank you for valuing us, humanity, the family, the society. Thank you for being there for me. Thank you so much. And on your birthday, happy birthday to you. We've come a long way. Happy birthday. I wish you well. Many more years to come. Mungu akujalie heri, akuepushe na maovu, akufungulie mipaka, akubariki zaidi zaidi zaidi, na ujue nakupenda.
Sio. Anakupenda.
Asante.
So thank you so much for your time na hongera sana by the way for coming to support. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you so much pia. Mmekuwa constant Shampuz Media kwa familia yetu. Nyinyi makaka sasa.
Si ndio sisi ni mabrother sasa.
Asanteni sana ya.
Unatupenda pia.
Kabisa nawapenda.
The same same love unatupenda na brother yako.
Kabisa. Unajua mimi sinaga ni, si unajua sinaga baya.
I know.
Hata mimi ukinikosea nitakwambia Shampuz.
Lakini sijakosea.
Lakini uko sawa.
Sijakula sana chakula sana leo.
Hata sikukula, uko tu sawa. We una mambo.
Sawa, thank you so much for coming.
Alafu uzuri unaweza vutika nyuma ya kamera tuongee mawili. So you're just the best.
Sasa. Okay, thank you.
Thank you.